I think now you see the two objects on the scanner. You have got this one, the one on the top and the one on the ground here, of which is labeled A and B. So the one that converts the light rays together.
Tunasema majaribio haya tunaita ufundishaji mbashara, yani live teaching, ambayo ni moja ya jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kupunguza uhaba wa walimu katika maeneo yetu kote nchini. Na ofisi ya Rais TAMISEMI iliangalia jambo hili la uhaba wa walimu katika nyanja mbili. Eneo la kwanza ni maelekezo yangu ambayo nilikwisha yatoa ya kwenda kufanya msawazo wa walimu katika maeneo mbalimbali, lakini wakati tukifanya hilo tuligundua kwamba pamoja na msawazo ambao tulikwisha waelekeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa kwenda kufanya, bado uhaba wa walimu ni mkubwa sana. Na kwa kuwa sasa tumekwenda kwenye majaribio ya TEHAMA, tunaita live teaching, majaribio ya TEHAMA. Majaribio haya ya TEHAMA tunatambua yatakuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni uhaba wa vifaa, lakini hapa kipekee niwapongeze sana wale ambao walijitolea kutoa vifaa mbalimbali ambao tumeanzia majaribio. Wa kwanza ni EduTech kutoka China, tunawapongeza, tunakuwashukuru sana. Na EduTech from China, wakilishi Huawei. EduTech from China, then Huawei, tunawashukuru sana. Lakini tunao GPE TSP, nao wametoa takriban bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaharakisha mchakato huu. Ninawapongeza kwa sababu jitihada hizi ambazo ni maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto za walimu, lakini pia tunaongeza jitihada za kuongeza ufahamu kwa watoto wetu, kwa vijana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali, shule za msingi, shule za awali na shule za sekondari. Kama ambavyo nimetangulia kusema, uhaba wa walimu leo hii kwa muda huu ambao nimesimama, tuna uhaba wa walimu takriban 271,028 nchi nzima. Walimu hawa ni walimu ambao walipaswa kuwepo katika shule mbalimbali, shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa shule za awali na shule za msingi tuna uhaba wa walimu takriban 186,385. Hawa ni shule za awali na shule za msingi, 186,385. Kwa shule za sekondari peke yake tuna uhaba wa walimu takriban 84,643. Mnaweza mkajionea idadi hii ya uhaba mkubwa wa walimu 271,028. Na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ametupa maono kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza uhaba wa walimu. Na moja ya njia ambazo tulikubaliana za kwenda kupunguza uhaba wa walimu ni kwenda kufanya msawazo katika maeneo ambapo kuna walimu wengi katika shule mbalimbali. Lakini pia tukagundua kwamba hata msawazo huu bado uhaba wa walimu utaendelea kuwepo. Na ndio sasa tumekuja na mfumo huu wa TEHAMA ambao tunasema ufundishaji mubashara. Na tumejionea hapa leo, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana walimu kote nchini. Ninawapongeza, kwanza nianze kumpongeza katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pili nimpongeze naibu katibu mkuu Dr. Msonde. Lakini tatu niwapongeze walimu kutoka Kibaha sekondari pamoja na Dodoma sekondari. Hongereni sana. Nimejionea na nimeridhika kwa majaribio haya ambayo tumeanza nayo. Na kwa jitihada hizi sasa niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha kwamba wanatenga kwenye bajeti ijayo, bajeti ya 2024 2025, wanatenga fedha za kutosha ili tuanze mchakato wa kununua vifaa hivi vya TEHAMA. Lakini pia kwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanateua shule maalum ambazo ndio itakuwa nguzo ya kusambaza mifumo hii ya TEHAMA katika shule mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo katika mkoa ni lazima wateue shule moja kama walivyofanya hapa Dodoma, na kwa mkoa wa Pwani kama walivyofanya kule Kibaha, na kwa wakuu wa mikoa katika mikoa mingine waanze mchakato wa kuteua shule moja ambayo itakuwa ndio nguzo katika shule nyingine katika mikoa husika. Kwa hiyo agizo langu hili ninawaagiza wakuu wa mikoa kwenda kulitekeleza mara moja. Lakini wakati tunafikiria kwenda kufanya msawazo wa elimu, sisi TAMISEMI tulifikiri zaidi kuona kwamba katika kulitekeleza hili pia tuangalie uwezekano kwa walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu.
Baada ya kumaliza shahada za elimu, sasa pengine wizara yetu ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tuangalie uwezekano wale walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu au astashahada zao za elimu, kuona uwezekano watumie muda pengine kwa muda ambao Ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na Wizara ya Elimu mtaupanga, ili waweze kwenda kufanya majaribio baada ya kumaliza kuhitimu shahada zao, majaribio ya kipindi pengine cha miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja, wakifanya attachment kwenye shule mbalimbali, hasa katika maeneo wanakotoka, ili hata pale ambapo tunatangaza ajira za ziada tuwachukue wale walimu ambao wamefanya tunaita nini internship, tunaita internship, ili waende kwenye shule mbalimbali wanapomaliza tu shahada zao, sasa wapangiwe kwenye shule mbalimbali ili wakafanye internship. Kwa Kiswahili tunahitaji internship. Ni mafunzo ya kwa vitendo. Wakafanye mafunzo ya ufundishaji kwa vitendo, internship program, ambayo pengine Wizara ya Elimu nitashauriana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Katibu Mkuu, shauriana na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kulitekeleza hili ili tusiwe na uhaba wa elimu. Inawezekana kabisa kipindi cha mafunzo kwa vitendo ya ufundishaji wa elimu, ambapo walimu waliomaliza shahada au astashahada tunaweza kuwaattach kwenye shule zetu mbalimbali katika kipindi cha majaribio ya miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja. Katika kipindi hicho itatusaidia sana kupunguza uhaba wa walimu, na mimi ninaamini tukiweza kulitekeleza hili la kutoa mafunzo kwa vitendo, yani internship program kwa wanafunzi walimu waliomaliza katika shule, katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu au vyuo vingine mbalimbali, itatusaidia sana kwenda kupunguza uhaba wa walimu katika maeneo yetu kote nchini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza TAMISEMI, nimpongeze Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, na niwaombe ushirikiano baina ya sekta zetu hizi mbili. Na maelekezo yangu katika eneo hili, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, sasa una jukumu kubwa la kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili twende tukalitekeleze hili kwa pamoja, sekta zetu tatu kwa pamoja tujipange kuhakikisha kwamba programu hii ienee nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Ifikapo Disemba 2025 tuhakikishe kwamba programu hii ya mafunzo tunaita majaribio ya ufundishaji mubashara, programu hii ya ufundishaji mubashara iende nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Kazi kubwa mlionayo sasa, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Wizara ya Elimu. Na kwa kuwa tayari nimekwisha zungumza na Waziri wa Mawasiliano, ninatambua kwamba programu hii pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyaelekeza Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tushirikiane kwa karibu ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kuhakikisha programu hii inakwenda nchi nzima. Na tukienda kulitekeleza hili, basi tutahakikisha kwamba watoto wetu, vijana wetu walio katika shule mbalimbali, shule za msingi, shule za awali na shule za sekondari, watapata elimu iliyo sawa. Watapata elimu iliyo sawa, lakini pia watapata mafunzo kutoka kwa walimu ambao wamekwisha andaliwa vizuri kama ambavyo tumejionea hapa siku ya leo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa hii ambayo mmeifanya, na niwaombe endeleeni kufanya mapinduzi haya makubwa ya kimifumo, mapinduzi makubwa ya TEHAMA ambayo yatakwenda kuleta usawa, lakini pia yatakwenda kuleta tija kwa vijana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali za msingi, shule za awali na shule za sekondari. Kwa hiyo niwaagize ndugu zangu, viongozi wenzangu, kuhakikisha kwamba jambo hili ni maono ya Mheshimiwa Rais, na ni matarajio yangu kwamba mtakaa pamoja na wenzetu sekta ambazo tunahusiana moja kwa moja, twende tukalitekeleze hili. Mwisho kabisa nimalizie kwa kuwashukuru sana walimu kote nchini kwa kuendeleza jitihada na kuiheshimisha ofisi ya Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema siku ya juzi kwamba walimu kote waliko wapo katika ofisi ya Rais. Na ndio maana mabango katika shule zetu zote za msingi, shule zetu zote za sekondari, utaona bango limeandikwa ofisi ya Rais shule fulani. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa kuendeleza kuheshimisha ofisi ya Rais, kwa sababu ninyi walimu kote nchini ni sehemu ya ofisi ya Rais, ni watumishi ambao mpo chini ya ofisi ya Rais. Ninawapongeza. Jitihada hizi zitakwenda kuongeza ufaulu, na ndio ndoto za rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Na mimi niwaombe endelezeni jitihada hizi, walimu wote, walimu wa msingi, walimu wa sekondari Na walimu mbalimbali, walimu wa awali, endelezeni jitihada hizi, kwani ni ndoto za rais wetu. Nendeni mkaongeze ufaulu. Na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunawapa pongezi kwa sababu tunajua kazi kubwa mnayoifanya. Na wakati wote ndio maana tumeendelea kusema kwamba pale ambapo kuna changamoto zenu tutaendelea kuzifanyia kazi, na kwa kuwa tayari timu inaendelea kufanyia kazi changamoto zote za walimu kote nchini, niwapongeze kuongeza ufaulu na niwaombe endeleeni kuchapa kazi. Sisi ofisi ya Rais tunawathamini sana walimu kote nchini. Endeleeni kuchapa kazi, tutaendelea kuwajali na tutaendelea kuwa nanyi kuwashika mkono wakati wote. Baada ya maelezo haya, niwatakie kila laheri wanafunzi kote nchini, wanafunzi wa awali, wanafunzi wa msingi na wanafunzi wa sekondari. Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu inaendelea kuleta fedha nyingi za elimu bila malipo. Matarajio ya rais wetu ni kuwaona watoto mkisoma mkiwa na furaha. Ndiyo matarajio ya rais wetu. Kwa vijana wa awali, vijana wa msingi na vijana wa sekondari, ninawaomba sana, someni. Ninyi ndio nguzo ya taifa letu la kesho. Ninyi ndio nguzo na kioo cha taifa letu la kesho. Someni kwa bidii. Hamna sababu ni kwa nini msisome kwa bidii, kwa sababu tayari rais wetu ameondosha ada. Leo hii mnasoma bure kote nchini, na serikali inatumia takriban bilioni 33.3 kila mwezi, zaidi ya bilioni 33.3 elimu bure bila malipo. Na fedha hizi anatoa Dr. Samia Suluhu akipunguza mzigo kwa wazazi kote nchini. Na ninatambua kwamba watoto waliosajiliwa ni zaidi ya milioni 1.300 kwa vijana wa awali, katibu mkuu, milioni 1.3. Kisha kwamba fedha zilizotengwa basi zinatumika kwa ajili ya elimu kama ambavyo rais wetu alivyokusudia.
Naitwa Mwalimu Laurian Walter Nyoni, mwalimu wa shule ya sekondari Dodoma. Mfumo huu una manufaa makubwa sana kwa wote, kwa wanafunzi, kwa walimu, lakini pia katika mchakato mzima wa kujifunza na kufundisha. Kwa sababu unajua walimu wanapokuwa madarasani au katika taaluma yetu ya ualimu, kuna nyakati sisi ni binadamu. Unajua kuna mada nyingine mwalimu mmoja yupo vizuri zaidi kuliko mada nyingine. Kwa hiyo utakuta mwalimu huyo huyo anafundisha, lakini kuna mada nyingine kwake inakuwa ni ngumu na hakuna mwalimu mwingine, hususan kwenye masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi yanakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama kunakuwa na mwalimu yupo competent, yuko mahiri katika eneo fulani, basi huyo mwalimu akatumika kufundisha wanafunzi wengi zaidi. Kwamba huyo mwalimu pengine anapatikana Kibaha sekondari, lakini shule nyingine labda 3 4 hazina mwalimu kama huyo. Kwa hiyo akifundisha lile eneo ambalo yuko mahiri kuliko walimu wengine, maana yake tayari atakuwa amepeleka ule uelewa katika shule 3 4 5 kwa wakati mmoja. Kwa sasa hivi, kwa sababu zimeanza hizi shule chache, naamini huu mfumo kama utasambaa nchi nzima, maana yake ni kwamba itakuwa ni faida kwa walimu na kwa wanafunzi pia na taaluma nzima ya kujifunza na kufundisha, kwa sababu mwalimu mmoja anapokuwa anafundisha somo lile ambalo linaonekana lina uhaba sana, maana yake anakuwa amekava eneo kubwa zaidi kuliko ambapo sasa hivi tunakuwa kuna mwalimu wakati shule nyingine wanakuwa wamekosa kabisa walimu. Hasa sana sana walimu wa sayansi. Walimu wamekosekana. Wanahangaika wampate wapi mwalimu au waajiri vipi. Lakini nadhani zile fedha ambazo zingetumika kuwatafuta walimu labda wa part time, ukiweka huu mfumo basi inakuwa imerahisisha kazi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia pamoja na urahisishaji wa kazi huo, hata kwenye mbinu za kujifunza na kufundisha, wanafunzi wanaona moja kwa moja pale, kwa sababu kwenye mfumo huu unaruhusu kufanya animation wakati unafundisha pale pale ukaingia YouTube. Kuna vitu vingine ambavyo huwa vya kufikirika zaidi. Yaani wanafunzi unamwambia, unamfundisha habari ya mzunguko wa jua, jua jinsi linavyozunguka dunia, kwenye jua kule kukoje. Sasa unapomsimulia mwanafunzi unamuelezea, wakati mwingine wanakariri. Lakini kwa mfumo huu mwanafunzi unampeleka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye picha, anaweza kaingia kwenye YouTube. Pale mwalimu anaweza kaingia kwenye YouTube moja kwa moja akafanya nini, akaonesha, au akatengeneza vitu picha zinaitwa animation, akatengeneza akaelezea kwa mfano, au akafanya demonstration ambayo inaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana ambao unarahisisha pia kwa wanafunzi kuelewa kwa uzuri zaidi.
Mwalimu, na swali nyingine pia kwamba kwa mazingira haya ya sasa hivi, nyinyi kama walimu kitathmini, mnaona kwamba unaweza ukawa Inawezekana kutekelezeka kwa ufanisi wa 100%?
Naam. Inawezekana, yani utekelezaji wake inawezekana, kwa sababu kwanza tunaangalia hata mapokeo ya wanafunzi. Unajua ina faida nyingi sana. Wanafunzi kwanza wanakuwa wako interested sana na hilo jambo. Na nafikiri hata masuala ya pengine hata ya utoro yanaweza kupungua, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi wako wana hamu ya kuona kwamba tunajifunzaje kwa mtindo huu, kwa mfumo huu. Lakini pia katika utekelezaji wake ni kwamba tu kama tu ikiwezeshwa kwamba shule nyingi zikawa na mfumo huu, inaenda vizuri sana kwa muda mchache sana ambapo sisi tunafanya mafunzo na kujaribu kutumia mfumo, tunaona kwamba inarahisisha kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Kumbushe majina yako na somo unalofundisha.
Naitwa Mwalimu Laurian Walter Nyoni, nafundisha somo la geography.
Majina naitwa Dr. Rogers Jacob Shemolekwa. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za elimu shirika la elimu Kibaha na mratibu wa mradi huu wa e-learning wa kuwawezesha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kupata elimu msingi bila malipo kwa njia za kidijitali. Wakati tunatengeneza wazo hili, tulijaribu kuangalia changamoto ambazo nchi yetu imewahi kukabiliana nazo, ikiwemo ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia na ufanisi kwenye ufundishaji. Tukaona kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais katika na uwekezaji aliofanya kwenye elimu msingi bila malipo, tusipokuwa na mbinu mbadala za ufundishaji, tunaweza kufika mahali wanafunzi wakakosa masomo. Kwa hiyo tukajiandaa sasa kutengeneza andiko ambalo kimsingi tulikuwa tumeazimia kutoa elimu ya sekondari kwa njia mubashara, live teaching kwa kuanzia, lakini baadaye tutaenda pia kwa shule za msingi. Na kama mnavyoona tayari tumefanya majaribio baada ya kupata hivi vifaa kutoka wenzetu wa Huawei pamoja na kampuni ya EduTech, na tumevifunga hapa, tumeanza kufanya majaribio kama ambavyo mmeliona. Mwalimu aliyoko shule ya sekondari Kibaha anafundisha na wanafunzi hapa Dodoma wanasoma.
Sofa mmefanya kwenye majaribio kwenye shule ngapi na mapokeo yapoje?
Mpaka sasa tumefanya kwenye shule mbili, na kama unavyoona wanafunzi wamefarijika sana, na hata utoro ni kwenye shule hii ya Dodoma. Toka tumeanza wanafunzi wameambiana na wamekuwa wakihudhuria shule kwa wingi wao, kwa sababu wanaona kitu halisia. Kama ni moyo unavyosukuma damu, wanafunzi wanauona kabisa moyo unasukuma damu, tofauti na nadharia ya kawaida ambayo mwalimu amekuwa akichora mchoro, lakini sasa anauona ule moyo wenyewe. Kwa hiyo na ufundishaji umekuwa ni mzuri kwa sababu mwanafunzi anaona kile kitu kwa uhalisia.
Mkakati wenu ni upi sasa baada ya kuzindua huo mfumo?
Baada ya kazi hii ambayo imefanyika leo na Mheshimiwa Waziri, sisi kwa majaribio tuna shule 10 kwa kuanzia ambazo tumepata fedha kupitia mradi wa GPE. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ameziagiza mamlaka zote za mikoa na serikali za mitaa kutenga bajeti ili kuhakikisha kuwa tunazifikia shule za mikoa na shule ambazo ziko kwenye makao makuu ya wilaya, na hatimaye sasa tusambae nchi nzima. Hii teknolojia si tu kwa sababu ya upungufu wa walimu, lakini inaenda kuleta ufanisi kwenye ufundishaji na kwa kweli itaenda kuongeza ufaulu wa wanafunzi wetu.
Jina naitwa Jessica Lauden, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Dodoma. Mfumo huu ambao umeletwa mahali hapa ni mfumo mzuri ambao tumeweza kujifunza na kuona wanafunzi wa shule nyingine ya Kibaha Sekondari wanavyojibu maswali, wanavyomuelewa mwalimu wao, wanavyofundisha, na sisi pia tumepata kujua kutoka kwa mwalimu wao kwamba tunaweza tukasoma vitu vingi kwa pamoja tukiwa tunashirikiana, tukiwa tuko mbashara, tunaonana kabisa.
Nafikiri ni rafiki kwenu kwa mfumo huu hasa katika kipindi hiki pia na teknolojia ilivyo.
Mfumo huu ni rafiki kwetu kwa sababu tunaweza kuwa tuko very connective na mwalimu, tunamsikiliza, anatushirikisha, tunajibu maswali na pia tunatambua vitu vinavyoonekana pale, kama labda tulivyokuwa tunaonyeshwa zile rays zinavyoenda, zinavyo be reflected away na toward, tunaweza kuviona vizuri kabisa, na mwalimu anakuwa anaonyesha kwamba hiki kitu kinafika hapa, kinarudi, kinaenda hivi, yani just things ambazo tunaweza tukaelewa zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Salma Heri, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Dodoma Sekondari. Uhaba wa walimu unatuathiri sisi hapa wanafunzi, kwa kuwa unakuta topics ziko nyingi, alafu walimu wako wachache, madarasa pia yako wengi, wanafunzi sisi tupo wengi. So walimu wakiwa wachache tunashindwa kumaliza topic kwa wakati. Huu mfumo ulioletwa mpya unasaidia kupata vipindi yani vizuri. So that is yeah, hiyo inasaidia kusave time pia. Huu mfumo kwa mfano wote kwa pamoja tukaingia darasa moja tukawa tunasoma Kwenye screen moja, alafu mwalimu kutoka shule nyingine anatufundisha. Hiyo pia ina share, yani wote tunaelewa kwa pamoja. Mwalimu mwingine anakuwa ana share experience mpya kwetu sisi. So huu mfumo ni helpful sana kwetu sisi.
Jina ninaitwa Enoch Tobias Enoch, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Dodoma. Mfumo huu ulioletwa wa sasa hivi wa kujisomea katika shule yetu ya Dodoma Sekondari na Kibaha Sekondari unatusaidia sana katika ufaulu wetu. Kwa mfano, huu mfumo unaweza ukawa mwalimu wa kule akiwa anafundisha na sisi wanafunzi wa huku na wanafunzi wa kule tunamsikiliza kwa pamoja na tunaweza kujibu maswali kwa usahihi. Asante. Kwanza itaenda kututatulia wanafunzi kama yani tulikuwa tuna ile self doubt. Tunakuja kuwa na self confidence, tunaweza kujua vitu vingi zaidi. Asante.